Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi aitwaye Hassan Mrisho, anapatikana kwa nambari ya simu 0687504697. Unaweza pia kuwasiliana na Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi kwa nambari ya simu 0743217523, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Unaweza pia kuwasiliana nami kwa nambari za simu 0757567253. Sasa tuendelee pale ambapo tuliishia. Baada ya fahamu kunirejea, nilijikuta nikiwa nimelazwa kitandani huku shuka kubwa likiwa limenifunika. Nilijiinua. Chumbani hapakuwa na mtu. Nilikuwa nimebadilishiwa mavazi. Nguo nilizovaa zilikuwa tofauti na nilizokuwa nazo wakati napoteza fahamu. Moyo uliripuka kwa hofu. Nilitambua siri yangu imejulikana. Lazima nitaonekana mzinifu. Nilisali sala za mwisho nikiwa na lengo la kujidhuru. Kuishi kwenye ile nyumba na tumbo la mimba ilikuwa ni kazi ngumu. Wakati namaliza kusali, mpishi aliingia akiwa ameshika kikombe cha chai pamoja na sahani iliyokuwa na matunda. Aliweka kikombe mezani, alinitazama kwa macho ya mshangao. Rahma, abe? Alisogea kitandani akaketi karibu yangu. Hii mimba umeitoa wewe? Aliuliza. Nilianza kulia kwa kuwa sikuwa na la kuongea. Unalia nini? Bora unieleze nitambue njia ipi ya kukusaidia. Ilibidi nifungue kinywa changu nitamke maneno machache sana. Sijui ni wapi ile mimba nilipoitoa. Rahma, acha kunificha. Hapa mtu wa kukusaidia ni mimi pekee. Inabidi utambue hilo. Ukinificha haitaleta faida yoyote, alinieleza kwa upole. Nitakufichaje dada, wakati hata mwanaume sina? Sasa hiyo mimba unataka useme umeipata kwa uwezo wa Mungu au? Acha kuniongopea, niambie mhusika. Sina mhusika, hata wanishikie kisu nitakuwa mkweli. Hii mimba sijui ni wapi ilipotoka. Rahma, utachaje kumjua mhusika wewe? Sasa unataka nikwambie ni ya nani? Nimeshakueleza simfahamu mwenye hii mimba. Mimi mwenyewe nimeiona hii mimba leo tu. Jessica alishtuka, akasogea pembeni, akaniangalia vyema tumboni. Yaani hii mimba haina mwanaume au unanificha wewe? Nikufiche nini dada? Hii mimba hata sielewi ni wapi ilipotoka. Alisogea karibu yangu, tukawa tunatazamana uso kwa uso. Sura yake ilijaa huzuni. Alihisi umri wangu haukuwa sahihi kabisa kuanza michezo ile ya ajabu na kupata mimba nikiwa bado naishi nyumbani. Nilitambua hawezi kuamini ukweli zaidi ya kuniona muongo tu. Alininong'oneza sikioni, Rahma, nakupenda sana mdogo wangu. Kuhusu hili usijali, nafahamu unanificha, lakini jipe moyo. Leo usiku nitatoka kwa siri niende kwa rafiki yangu, ana duka la madawa. Nahisi hawezi kuninyima dawa ya kutoa mimba. Ile mimba haikuwa ya kawaida. Mimba ile ilihusiana na masuala ya kishirikina. Kutumia madawa ya kuitoa ningekuwa najitoa kafara. Dada, nitoe mimba? Ndiyo, kwani lipi ajabu? Hapana, siwezi kabisa. Bora uniache nilivyo. Kauli ya kupinga oni lake ilimfanya inuke akaondoka huku akisema, unataka kujifanya mjanja. Mimba uikwae halafu usingizie hujui. Na kama hujui ilikotoka, mbona unakataa tusiitoe? Aliniacha na msongo wa mawazo. Hofu iliyokuwa imenitawala ilizidi kuongezeka. Nilikuwa nimekataa kuitoa mimba, itakuwaje mbeleni? Niliendelea kuwaza ingali nikiwa nimekataa kuitoa ile mimba, huko mbeleni itakuwaje? Ina maana nipo radhi kujifungua mtoto katika hii mimba? Je, ikitokea huyo mtoto akawa wa ajabu, nitampeleka wapi mimi? Taratibu kauli ya Justina niliitilia maanani. Inabidi niitoe mimba ili niweze kuendelea na maisha ya kawaida. Lakini hii mimba ni ya maajabu, nitawezaje kuitoa? Si ndo nitakufa? Nilitamka yale maneno moyoni mwangu nikiwa ninasimama. Chozi la uchungu lilitiririka machoni. Kushika mimba isiyo na baba, ningemueleza nini shangazi anielewe? Dada atawezaje kuamini sio mimba ya kawaida? Nilimfuata mpishi jikoni. Aliponiona alinikata jicho la dharau, akaendelea na kazi ya kuosha vyombo. Dada, samahani, Nina machache kidogo nataka kuongea na wewe. Nilitamka kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Nikaushika mlango nikajongea kumsogelea. Hivi Rahma, unanifanya mtoto mdogo eh? Sio hivyo dada, hii mimba ni ajabu kweli, na ninachohofia inaweza kuniletea matatizo endapo nikiitoa. Alicheka baada ya kusikia maelezo yangu. Bado siamini kama hiyo mimba ni ya maajabu. Ninachojua hiyo mimba uliibana siku zote ili tusifahamu. Kwa kuwa imekuwa sasa ndo umeshindwa kuibana, unaisingizia tu ya maajabu. Sikuweza kujitetea. Nilimueleza nimetafakari mawazo yake na nipo tayari anisaidie kuitoa ile mimba. Tuliafikiana iwe siri baina yetu, mama mwenye nyumba asijue kuhusu ujauzito wangu. Alinihakikishia ndani ya wiki moja nitakuwa imara kuendelea na masomo yangu. Siku ya pili saa 4 asubuhi, Mama Fatuma akiwa ameenda kazini, Justina aliniletea dawa. Vilikuwa vidonge vikubwa viwili ndani ya pakiti moja. Aliniambia nimeze kimoja, nisinywe maji hadi masaa 4 yatimie. Niliitii kauli yake, nilimeza kidonge kimoja, aliniacha kisha akaelekea jikoni. Zilipita dakika kadhaa na baadaye nilianza kuhisi kizunguzungu. Chumba chote kikawa kinazunguka kama nipo kwenye bembea za umeme. Nilipiga kelele kumuita Justina aje kunisaidia, lakini haikuwa hivyo. Hali iliendelea kuwa mbaya zaidi. Kichefuchefu kilinikamata. Nikiwa kwenye ile hali, nilifumba macho kuzuia taswira ya kizunguzungu isiendelee kunipa kichefuchefu. Nusu saa ilikatika nikiwa nimeinama pale, macho yangu nimeyafumba. Hali baadaye ikawa njema, kile kizunguzungu kilikoma. Lakini nikiwa nimeinama, nilisikia milio ya ndege na kaubaridi kwa mbali kananipuliza mwilini. Niliinua kichwa nikiwa naitoa mikono yangu usoni ambayo nilikuwa nimeyafumba macho yangu. Nilishangaa kuyaona mazingira mageni machoni mwangu. Ulikuwa msitu wenye mawe mengi na miti yake ilionekana kuwa mikubwa na pia ni minene. Sehemu niliyokuwa nimekaa ilikuwa na jiwe kubwa na pia pana. Kwa chini chemchem za maji zilikuwa zinatiririka na kuunda mlolongo wa maji yanayosafiri kwa pamoja. Nguo hazikuwa zile nilizokuwa nimevaa. Nguo nilizokuwa nazo wakati huo zilikuwa nguo za ajabu mno. Chini ilikuwa sketi fupi imebana wastani, ilikuwa ya rangi ya kaki. Kwa juu nilikuwa nimevalishwa sidilia tu. Maeneo yote ya kifuani nimepakwa rangi nyeupe kwa mfumo wa michoro. Haya mabadiliko kwenye mwili wangu yametendeka vipi? Nilianza kujishangaa kichwani. Nywele zangu zilikuwa zimefumuliwa na kuchanwa, zikaachwa zimesimama wima. Pia kulikuwa na ushanga umezunguka nywele zangu. Taswira ile ilikuwa vigumu kuiamini, ikanifanya niwe mfano wa tahira aliyekosa mwelekeo wa nini afanye. Niliituliza akili yangu angalau nitambue ile sehemu ni mkoa gani hapa nchini Tanzania. Muda ulienda bila kupata majawabu. Niliteremka kuelekea upande wa pili uliokuwa na kinjia chembamba kilichoniaminisha kuwa watu walionipeleka pale walikitumia. Njia hiyo niliyokuwa naifuata mbele zaidi nilikuta imejigawa mara mbili. Nilisimama nikawa na tafakari ipi njia sahihi nipite, na hatimaye nikaichagua njia iliyokuwa mkono wa kuume. Ilinipitisha sehemu za kutisha sana njia ile. Jua lilipoanza kuzama, nilikaa chini ya mti uliokuwa pembezoni mwa njia. Nikiwa kule, tumbo la mimba halikuonekana tena. Mavazi walionivalisha iliniwia vigumu kuyazoea. Niliinuka nikakusanya nyasi nikazipanga. Nililala huku baadhi ya nyasi nikiwa nimeziweka juu ya mwili wangu. Nilifanya vile ili kusiwe na wepesi wa kuonekana. Ilipofika asubuhi, nilianza kuifuata njia ambayo sikufahamu mwisho wake ni upi. Nilitembea bila kukutana na makazi ya watu. Mbele zaidi nilikutana na njia pande tatu. Nilifuata njia ya mkono wa kuume. Ilikuwa tofauti na nilivyofikiria. Njia ile ilikuwa na pori zito sana. Nikapata uoga, nikaanza kurudi kwenye njia panda ili nikapite njia nyingine. Lakini cha ajabu, niliporudi sikuiona njia panda tena. Nilisimama kwa muda mrefu nikiendelea kushangaa. Nilianza kusikia sauti za watu zikiimba wimbo ambao haukuwa mgeni masikioni mwangu. Wimbo ule mara ya kwanza niliusikia ukiimbwa na wale wasichana wanne ambao walitaka kuniingiza kwenye ushirikina. Osho nyakakumbeti milankongo muwesa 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 oh muwesa muwesa muwesa. Sauti zilisikika kwa wingi. Hofu ilinishika nikijua watakuwa wengi mno. Uvumilivu ulinishinda, nilirudi kuendelea kusonga mbele na ile njia ambayo niliogopa.
Njia ile ilinifikisha eneo lenye ziwa. Ziwa lile lilikuwa na maji meupe kupita kiasi. Nilikunywa maji nikainuka. Nilipotaka kuondoka, kundi la watu lilinivamia likanizunguka. Watu wale walikuwa na sura tofauti kabisa na watu wa kawaida. Cha kushangaza, kwenye lile kundi wanawake walikuwa wamevaa mavazi kama niliyokuwa nimevaa. Nilipotaka kukimbia, mmoja wa wale watu aliniwania na akanikamata barabara, kisha wakawa wanatazamana wao kwa wao. Akatokeza mama mmoja kwenye lile kundi akanisogelea. Mama yule nahisi ndiye pekee aliyekuwa na ujuzi wa kuongea lugha ya Kiswahili. Aliniita kwa jina langu pasipo kuniuliza naitwa nani. Nilikumbwa na wasiwasi, nikatambua bado kundi la wasichana wanne linaendelea kunifuatilia na wameamua kunipeleka kwa wenzao, japo waliniambia wameniacha huru na maisha yangu. Rahma, usituhofie wala usitukimbie. Sisi ni watu wema kwako. Tuna mambo machache ya kuongea na wewe, mama yule alitamka. Alinishika akaniketisha chini, tukakaa pembezoni mwa ziwa. Wale wengine nao walikaa. Ukimya wa hali ya juu ulitawala. Nilichogundua, wale watu maongezi yao yalikuwa ya unyenyekevu wa kiwango cha kushangaza. Nikaanza kujiuliza, mbona kama vile wananinyenyekea, kuna nini? Nilikumbuka siku nimevunja kitasa cha mlango, Zenabu alipoanza kufoka, Clara alimwambia asinifokee. Nilitafakari ule mlolongo wa matukio, nikaanza kuhisi huenda kuna kitu cha thamani kwangu. Ingekuwa kunichukua kichawi, wasingetumia maneno ya unyenyekevu kuongea na mimi kiasi kile. Mwanamke aliyekuwa anafahamu Kiswahili alinisisitiza nikubali ombi la kujiunga kwenye umoja wao. Mama yule, kuonesha nilivyo wa thamani, aliniambia kauli yake ni maombi tu, kwa hiyo nina uhuru wa kukubali ama kukataa. Alitoa ahadi endapo nitakubali wangenipa milki ya ufalme wao iwe chini yangu. Nilipokumbuka maneno niliyowahi kusikia, ukiwa mchawi unakula nyama za watu, sikuwa na budi zaidi ya kukaidi. Walipozidi kunirubuni, niliangua kilio kilichowafanya wanitazame kwa mshangao. Walisimama wakanitazama kwa muda, kisha wakaniambia nitembee kuingia ziwani mpaka nitakapozama. Walitoa onyo nisipotii basi lazima watanifanya niwe mtumwa wao. Niliinuka bila uoga nikaingia. Kitendo kile kiliwashangaza na huenda walijua nitaogopa kuzama ndani ya maji. Maji ya lile ziwa yalikuwa na kina kinachoongezeka kila hatua moja mbele. Nilizidi kwenda mbele, maji yalinifika shingoni. Nikawa nahisi miguuni na kanyaga makaa ya moto, nikaongeza mwendo. Hatimaye nilizama mzima mzima. Nilikunywa maji mengi sana, nikakosa pumzi, nikalitazama anga, niliumia mno. Hatimaye fahamu zilinitoka, nikawa sifahamu lolote linaloendelea. Nilikuja kushtuka nikiwa ndani nimelala. Mimba niliyokuwa nayo haipo tena. Chumba kizima kilikuwa na harufu ya manukato. Nilifariki ndani ya ziwa, na hapa nimefikaje? Nilijiuliza. Nikajaribu kuinuka, mwili ulikuwa mwepesi mno. Nilipotaka kutoka nje, aliingia Mama Fatma. Alishangaa kuona nipo kwenye hali njema ya uzima. Ilikuwa miujiza kwake. Rahma, aliita Mama Fatma kwa sauti ya huzuni. Abe mama. Niliitika nikiwa na wasiwasi fulani, sababu wakati nilipokuwa napoteza fahamu nilikuwa na ujauzito, lakini muda huo sikuwa na ujauzito. Nilishindwa kuelewa ile mimba imeenda wapi. Mama Fatma akanisogelea. Mbona hukuniambia kama una mimba mwanangu? Alitamka akiwa ananitazama kwa mshangao. Mama Fatma alitamka akiwa ananitazama kwa mshangao. Mama, sina mimba. Rahma, acha kuniongopea. Tangia jana umepoteza fahamu baada ya damu nyingi kukutoka, na mtoto uliyemzaa sio mtoto wa kawaida, inaonesha ni mjusi. Mungu wangu, unasemaje mama? Nilishtuka. Haikuwa kawaida. Nilihisi Mama Fatma ameamua kunitania. Mama Fatma hakuwa mwongeaji. Aliondoka chumbani pasipo kunisemesha tena. Justina aliingia akiwa ameshika chupa ya chai na sahani yenye mayai. Alifurahi kuona nimerejewa fahamu. Aliweka vile vitu mezani, akawahi nilipo akanitazama. Aliushika mkono wangu, akaangua kicheko. Justina, unacheka wakati nipo kwenye matatizo makubwa? Sio kama anacheka kwa sababu ya matatizo yako Rahma, bali nimefurahia kuona dawa niliyokupa imefanya kazi. Wacha kwanza nikupatie chai. Alinipatia ile chai.
Jestina niliongea naye nikamwomba ushauri wa kuepuka wachawi, kwani ile mimba haikuwa ya kweli. Pia kuhusu swala la kupoteza fahamu kama walivyoona wao halikuwa kweli. Nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine nikiwa nashawishiwa kukubali uchawi. Jestina alinitoa hofu ya kuwa angenisaidia tiba ya kutofuatiliwa na wachawi. Jestina alidai alishawahi kukutwa na magumu ya kichawi, lakini kutokana na kuwa na wazee wenye uwezo mkubwa wa madawa walimtatulia haraka lile tatizo. Miongoni mwa wale wazee alidai mzee mmoja bado yupo hai, kwa hiyo tunaweza tukaenda. Tulipanga dharura ya udaku ambayo angeitumia Jestina kuomba ruhusa kwa bosi wake na mimi ningeongozana naye kumsindikiza. Baada ya kukubaliana, akaomba ruhusa ya kwenda kwao. Tuliagana, akaelekea jikoni. Alipoondoka, Mama Fatuma akiwa amekamata simu mkononi. Nilimkaribisha akaketi karibu yangu. Rahma mwanangu, acha nikuoneshe picha za mjusi uliyemzaa, alitamka. Akanipatia simu nitazame picha za kiumbe niliyemzaa. Machozi yalinidondoka. Kiumbe niliyemzaa alikuwa na umbo la kutisha, na bila kumtoa kwa vidonge, siku ya kujifungua angenitesa sana. Kimuonekano alikuwa mjusi halisi, lakini hakuwa amekomaa vya kutosha. Nilitamani nikamuone kwa macho yangu, lakini Mama Fatuma alidai kuwa baada ya kumuona kiumbe niliyemzaa ni mamba, waliamua kumchoma moto, majivu akayamwaga. Alianza kuniuliza maswali atambue chanzo cha mimba yangu. Nikamweleza kinagaubaga jinsi mimba ile ilivyokuwa ya kupachikwa. Nilihitimisha kwa kumweleza sina mahusiano na mwanaume. Rahma, unataka kuniambia hii mimba uliipata bila kufanya mapenzi? Aliniuliza kwa msisitizo. Ni kweli mama, tangu niishi na wewe uliwahi kushuhudia nina ujauzito ama natapika kama wanavyofanya wenye ujauzito? Nilimuuliza Mama Fatuma. Hapana mwanangu, hata mimi ilinichanganya sana. Nikawaza inakuwaje uwe na mimba ili hali tumbo lako siku zote lilikuwa dogo. Unajua hadi sasa siamini kabisa Rahma kama ile mimba ni ya uwezo wa Mungu. Binafsi nahisi itakuwa ya kichawi kama unavyodai. Kumbe nawe mama umeona ni mimba ya kichawi. Labda ningekuwa na mwanaume hapo sawa. Mama Fatuma hakuwa na jipya la kunipa zaidi ya kunieleza nifanye maamuzi mazuri yatakayopelekea niishi kwa furaha. Basi baada ya Jestina kumwongopea mama yake ya kuwa mama yake mzazi anaumwa, alimpa ruksa akamwangalie mama yake nyumbani kwao. Asubuhi ya Jumapili tulipanda basi kuelekea Morogoro. Tulifika salama Mvomero, ndipo yalipokuwa makazi ya wazazi wa Jestina. Alikuwa na siku nyingi hajaonana na ndugu zake. Tulitumia siku mbili kuwatembelea ndugu zake. Baada ya lile zoezi kukamilika, tulipanga safari kuelekea kwa mganga. Kutoka Mvomero kwenda kwa mganga kulikuwa na umbali kiasi. Ilibidi tubebe mashuka pamoja na baadhi ya vitu. Safari ilianza. Mbele tulikutana na mto. Mto ule haukuwa na maji mengi kiasi kwamba tushindwe kuvuka, na kuvuka ule mto tungekuwa tumekwisha wasili katika makazi ya yule mganga. Tuliingia kuanza kuvuka mto. Jestina alikuwa mbele yangu akiwa amenishika mkono. Ingawa maji yalikuwa yanatufika kwenye magoti, tulitembea kwa tahadhari. Tulitembea tukafika katikati ya mto. Liliibuka wimbi likatubeba. Lile wimbi lilikuwa sawa na nyumba ndogo. Kitendo cha kutubeba lilituachanisha kila mmoja kivyake. Sikutambua Jestina alipo. Wimbi lile likanipeleka likanitupa kwenye maporomoko ambayo kwa hapa nchini kwetu sidhani kama yapo. Nilipotupwa kwenye yale maporomoko ya maji, nikashuka chini kwa kasi ya ajabu. Chini kulikuwa na mto mkubwa unayapokea yale maporomoko ya maji na kisha kuyasafirisha. Nilitua kwa kishindo kwenye ule mto. Sikuwahi kufahamu kuogelea. Nilizama chini nikawa natapatapa wapi pa kujiokolea. Nikiwa natapatapa niligusa jiwe. Jiwe lile lilikuwa mithili ya mwamba. Nilijisogeza nikalikamata vyema. Pumzi yangu ilikuwa inaelekea mwisho. Nilijivuta kuelekea usawa wa juu wa lile jiwe. Nilitoka juu ya maji. Nililalia lile jiwe kwa dakika kadhaa nikiwa na hema kwa kasi. Baadaye niliinuka. Lile jiwe lilikuwa pana, upana wake ulibakia hatua kama tatu liguse nchi kavu. Niliufuata ule upana ulipoishia, nikajirusha mpaka nchi kavu. Niliinama nikawa na hema kwa kasi, mithili ya mbwa aliyekimbia mauti. Nilisogea kwenye mti mkubwa, nikakaa nikawa nimeegamia shina lake.
Mabega yetu niliyaona yakikokotwa taratibu. Mabegi yetu niliyaona yakiwa yanakokotwa taratibu na maji. Niliinuka nikawa nayafuata. Niliamini endapo upepo ukivuma yangeletwa pembezoni ya mto, kukawa na wepesi wa kuyachukua. Nilizidi kuyafuata yale mabegi pasipo na matumaini. Nilikata tamaa nikasimama. Nikiwa nimesimama, nilisikia mlio wa kuanguka kwa kitu kizito kwenye maji. Niligeuka nikaanza kurudi mahali nilipotoka. Nilihisi huenda Justina ametupwa kwenye mto. Nilipowasili sehemu ya maanguko ya maji, nilipofika sehemu nilipousikia ule mlio, nilimwona Justina yu hoi taabani. Nilimpatia kuti la mti akalikamata. Alitoka majini. Oh Mungu wangu, yani nilihisi nakufa kabisa, Justina alitamka akiwa anakohoa. Alipopata ahueni, tulianza kufuatilia mabegi yetu. Tuliyakuta yamejichomeka kwenye matawi ya mti. Mti ule ulikuwa umeangukia majini na matawi yake yanafika mpaka nchi kavu. Tuliyatoa, tukafungua kutazama ndani. Hapakuwa na pesa wala simu. Hatukujua ni wapi zilipokwenda. Ndani ya mabegi yetu kulibaki chakula, kilichokuwa ndani ni mfuko na shuka zetu pekee. Naam, msikilizaji, hiyo ni tamati ya sehemu ya 6 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane sehemu ya 7 ili tufahamu nini kiliendelea kwa binti Rahma ambaye anatusimulia hadithi ya yale yaliyomkuta katika maisha ya kichawi. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.